Hapa leo ni kuchafu. Nifagie fagie. Lakini ile maneno huyo marehemu haezi enda na deni yangu hivyo. Hmm? Wacha nipigie chairman wa mazishi. Nimtanganye, nimwambie tu wenyewe wafanye tu hesabu venye wajue venye watanirudishia pesa yangu. Hiyo pesa ni mingi sana. Eh? Hiyo pesa ni mingi. Ika- Pigie chairman, wacha hata kukaa hapa. Chairman. Chairman wa ukoo wa mazishi. Nilimsave nani? Nilimsave wa mbili yangu. Ndio huyo. Mm.
Kesho.
Sawa. Hello.
Hey.
Hello chairman. Habari yako bwana? Unaongea na Koplo. E, ule mwenye ako na deni ya marehemu. Eh. Sasa si mnajua hiyo deni ni kubwa bwana. Sasa sasa kama amekufa mimi nitafanya namna gani? Unajua hiyo pesa ni mingi sana wewe. Unajua wewe unaongea juu wewe sio mwenye uko na deni. Unajua yeye amekufa, nani atanilipa pesa yangu? Eh? Haya. So unajua nilikuwa nimeongea na yeye, nilikuwa nimeongea na marehemu akaniambia hiyo shamba iko kwa chemi chemi hiyo muuse munilipe pesa yangu. Juu unajua hiyo pesa imesaana. Eh, ilikuwa nilimkopeshanga 1,000, lakini amekaa nayo miaka 3, kumaanisha hiyo ni pesa kila mwezi ilikuwa inasaa 1,000 moja. So kwa miaka 3 hiyo ni pesa mingi sana ambayo inatosha shamba. So nilikuwa naona juu hata si ati nilikuwa naona yeye marehemu mwenyewe aliniambia, tumeongea na yeye usiku leo, akaniambia tumeongea na yeye saa hii, akaniambia muuse hiyo shamba ya chemichemi munipe hiyo pesa, ama akaniambia kama hiyo shamba hawatapata mtu wa kununua, si unaona hiyo ng'ombe yenye walikuwa wamepanga kuchinja, hiyo ng'ombe wause wanilipe pesa yangu juu hiyo naona kama itatosha. Sasa kwa nini unakatana? Ni deni mimi nadai, si ni deni mimi nadai? Kwani mimi naweza dai kitu yenye hakuna? Si ni deni? Mbona yeye alikopa kama anajua anaenda kukufa? Yeye anipee pesa yangu ama amutasika yeye. Nyinyi fanyeni namna. Juju yeye alikuwa ameniambia wause hiyo shamba ya chemichemi. Eh. Ipeleka huko ujinga wako. Wewe unadhani hiyo pesa sio pesa? Kwenda huko mchinga wewe.